Ya Haiti Ariel Henry ameendelea na ziara yake hii leo nchini ambapo ametia mkataba wa maafisa wa polisi 1,000 kujiunga na taifa hilo kusaidia kuimarisha usalama. Henry alipata nafasi pia ya kuhutubia umma kwenye chuo cha USIU.
Rais William Ruto na Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry leo hii walishuhudia utiaji saini wa makubaliano kati ya Kenya na Haiti kwa ajili ya kupeleka maafisa 1,000 Haiti. Hii ni baada ya mahakama kusema uamuzi huo ni kinyume cha katiba na kuzuia kupelekwa kwa maafisa hao. Waziri Mkuu Henry amemshukuru Rais Ruto na wananchi wa Kenya kwa kukubali kuwasaidia na kushirikiana katika kudumisha amani Haiti.
In October 2022,
nous avons fait la requête au monde de nous donner un coup de main.
And then we requested in October 2022 to the entire world to help us.
Le président Ruto a été l'un des premiers à accepter de venir en Haïti et nous voulons lui dire merci.
The President William Ruto has accepted to come to Haiti and we thank him for that.
Afisa mkuu wa shirika la Africa for Haiti Edward Githaiga akizungumza na wanahabari alisema kuwa Africa for Haiti ilianzishwa ili kusaidia kuboresha uhusiano kati ya Haiti na Kenya.
Africa for Haiti is here to promote the relationships between Haiti and Kenya in areas of culture, in areas of trade, and in areas of social development. Therefore, we are glad that the Prime Minister was able to come here today and also speak to Kenyans and speak to them and tell them why it is important for Africa to unite so that we can secure and bring law and order back to Haiti.
Mkurugenzi wa shirika hilo aidha aliongeza kuwa hii ni hatua kubwa, huku akitoa wito kwa nchi nyingine kuungana na kusaidia kurejesha amani nchini Haiti.
Are happy and overjoyed that Prime Minister Henry was able to speak directly to Kenyans, especially the students, and make his case of why it's important that we support Haiti in this way.
Ebi Kadenye, Runinga ya Look Up.